Amesema hayo bungeni jijini Dodoma alipokuwa akijibu swali la mbunge wa viti maalum Minza Simon Mjika.
Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 inaajiri watumishi 7612 wa kada mbalimbali za afya wakiwemo wataalamu wa x-ray. Hivyo hospitali ya wilaya ya Meatu itapatiwa mtaalamu wa x-ray baada ya taratibu za ajira kukamilika. Asante.
Pia amesema serikali kupitia mpango wa Uviko 19 imetenga fedha kwa ajili ya kununua vifaa tiba ikiwemo mashine za digital x-ray 65 kwa ajili ya halmashauri zote nchini.
Mheshimiwa Spika, kupitia mpango wa Uviko 19, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya kununua x-ray 65 digital x-ray kwa ajili ya halmashauri zetu, lakini kwa sababu tunakwenda kununua kwa utaratibu wa kushirikiana na wenzetu wa UNICEF zinaweza zikafika zaidi ya 80 90. Kwa vituo vingi vile ambavyo vinahitaji x-ray vitapata, lakini kwa maana ya hospitali za wilaya kama kipaumbele, na baadaye tutakuja kwenye vituo hivyo na tutaconsider pia vituo vya Mwibara. Asante Mheshimiwa Spika.
Pamoja na hayo, naibu waziri amekiri kuwepo kwa uhaba wa wataalamu wa kutengeneza vifaa hivyo.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tumekuwa na changamoto ya upungufu wa wataalamu wa vipimo vya kwa maana diagnostic issues ikiwemo x-ray na ultrasound, lakini serikali kwanza tumeweka mpango mkakati wa kuwafanyia mafunzo kazini wataalamu zaidi ya 300 ambao watakwenda kukava mapengo kwenye vituo vya afya na hospitali ambazo zinajengwa ili yale majengo yaliyojengwa na vifaa tiba ambavyo vinakwenda vianze kutumika mapema iwezekanavyo. Lakini pili, tuna wataalamu wa ufundi kwa maana biomedical engineers katika halmashauri zetu, na katika ajira hizi pia wataajiriwa wataalamu hao. Asante.